Haya, najua nyinyi wote hapa ni vichwa vibovu. Yaani mpo tu kama maputo. Yaani isitoshe tu kuwaita nyinyi mavuvuzela. Sasa katika darasa hili la utimamu wa akili, muache kukariri alivyokuwa anawafundisha yule Dr. Masharubu. Mimi hapa ni mwamba sasa, nimekuja na yangu. Tunawapaga tunawachumaga dozi za sindano ambazo tunaangalia ubongo katika uwezo wa kuwa na kumbukumbu. Japokuwa akili zenu ni fyatu fyatu mfyatulile, yani mmevurugika akili, yani huku frequency hazisomi, yani dishi limeyumba. Nataka nijuepo kama mnakumbuka lugha zenu za Kiruga, zile lugha zenu za Kiruga, lugha za makabila. Sina mnakumbuka lugha zenu za makabila? Au tu na nyinyi tu mmezaliwa tu ovyo ovyo tu mmekutemo tu watu wanatwanga Kiswahili na nyinyi mnaparangemo tu umo umo. Na mimacho yenu mnavyoitumbuepo utafikiri taa za station. Yaani mnaniangalia kama mnijuepo. Nimewaulizapo swali mnakeepo kimya, si ndio dharau? Na mimi nimewaambia hapo natafuta tu sababu niwawekemo sindano. Sasa dalili hii ya mimi kuwaulizapo swali, alafu nyinyi mnafanya mnafungepo mamidomo yenu, mnatuepo mimacho, mnaangaza komwe kama fundi dishi natafuta chaneli. Nimewaulizapo, mnajua lugha zenu za kikabila?
Tunazijua dokta.
Ehe, tena nilikuwa nakutafuta wewe ndo uropoke. Tena naanza na wewe, wanakuita nani? Side kama Side, kichwa kama tofali. Haya, umesemeka unajua lugha yako ya kikabila. Nataka uniambiepo. Katika lugha yenu ambayo lugha ya kwako wewe, mbu kwa lugha chenu mnawaitaje?
Umesema mbu au nimesikia vibaya? Umesema mbu kwa kilugha changu tunawaitaje?
Kichwa kama ubuyu. Kwa hiyo imekuwa ni matangazo. Nimesema hivyo hivyo, mbu kwa kilugha chenu mnawaitaje?
Sasa dokta, unajua kuna vitu vingine. Sasa mbu unawaita ili wakufanyeje sasa? Waje kunyoosha vizuri. Sababu watu wananunuaga neti kwa ajili ya kujilinda dhidi ya mbu. Wewe unasema tena kwa kilugha chetu eti tunawahitaji. Sisi huwa hatuwaiti mbu dokta. Na hapo utakuwa umechemka tu kwa kweli.
Ni hivi wewe, hicho kichwa chako kina ubongo au kipo kitubu tu kama likopo? Hii, yani leo kama mbwai na iwe mbwai. Nimeloki kagari kangu, nimechukua funguo, nimeenda kuficha. Tuone sasa leo kwamba huyo superstar leo ataenda kuwatambia na nini. Haiwezekani achukue vitu vyangu, mali zangu mimi, gari langu mimi, niweke mafuta mimi. Yeye anachukua tu anapeleka komwe lake, anaenda mtaani huko anazunguka zunguka huko na mbi zake. Alafu anakuja hapa anaanza kunivimbia. Mimi unanivimbia mimi Baba Kalunde mimi? Unalala kwangu na kulealea. Paka unazeekea hivyo unazeekea kwangu wala. Hii tutaona. Hey, yani nakwambia leo ndo niuone usukari wake wa warembo leo. Yaani leo huyo anakuja. Hii ngoja tuone leo. Leo pata chamka hapa leo. Ehe, sukari ya warembo. Vipi? Mbona kama unajibaraguza tu hapo, yani unatia tia huruma. Unataka kusema jambo, unataka kuongea. Yaani kama unawashwa sijui, eh? Shida ni nini baba? Wakati unakujaga hapa ukiwa nunda, eh? Shababi mwenyewe hapa, chaubabe. Unakuja hapa unaniponda ponda, unanisimanga, sijui utanifanyaje? Sema shida yako nini baba?
Yaani iko hivi Mama Kalunde. Nilikuwa ndani kule naangaza angaza cha kuona mke wangu mzuri. Mke wangu akisukuma, mke wangu unaojua kupika ugali ukaiva, mke wangu unaonishibisha na kula na kitumbo ndi. Sasa nikasema mbona sikuoni? Ndo nimetokepo hapa nje. Ndo sebuleni hapa ndo nakuona hapo unapunga upepo. Nikasema mke wangu bwana na mambo ya kizungu, Msukuma, yani mzungu Msukuma. Anapenda mambo ya kizungu, unapunga upepo eti.
Baba Kalunde. Leo nimekuwa mke wako sio nyumbu. Maana waga kutwa unanizaga nyumbu sijui sijui mtu unipeleke makumbusho. Leo hii nimekuwa kumbe mke wako. Kumbe kuna mtu anakuaga nyumbu, kuna mtu anakuwa mke wako. Kondo ukawa umeangaza umenimisi, umeniona. Haya sawa, na mimi nimefurahi nimekuona. Una lingine la ziada?
Lingine lipo. Nilikuwa nauliza hivi. Kafunguo ketu ka gari letu kako wapi? Maana nimejaribu kuangaza angaza jana nilipokuja nikakaweka sijakaona. Kwa hiyo kwa nauliza labda unako, labda na wewe labda ulikuwa labda una nani labda ukakaona mahali au ulichukua tu ukawa ume.
Umeisafisha vizuri ukawa umesahau au umeihamisha. Nataka nijue tu funguo yetu ya gari yetu sijui iko wapi.
Eh? Funguo ya gari letu. Nilijua tu. Yaani wewe uniite mimi mke wako wakati wewe unaniitaka nyumbu, sijui nani unipeleke makumbusho, sijui nimezeeka na kung'ang'ania, sijui utakuja unifanyeje, sijui hivi na hivi, wewe ni sukari ya warembo, sijui bado uzeeki, bado unalipa, bado mzee kijana, superstar wa nini? Kumbe mbwembwe zote hizo ulikuwa unataka funguo ya gari yangu. Maana yetu nimekusikia unasema funguo ya kagari ketu. Kagari ketu? Kagari ketu wewe na nani? Yaani hiyo tu wewe na nani?
Yesu na Maria. Manka nakuuliza swali bado tena una baraza komwe. Unatoa mimacho kaa taa sijui za Toyota sijui taa za nini. Manka nimekuuliza swali. Alafu unanikalia kimya. Nitachomoa mkanda manka, nitakushenyeta, nitachapa komwe, nitakutwanga. Naomba uniambie ukweli. Maana mkono wangu bado mwepesi manka. Huu mkono bado mwepesi maana nikikukamata manka.
Yesu, kweli baba unataka unishenyente na mkanda baba? Ina maana kumbe hata basi ngoja ninyooshe maelezo. Ila wakati narudi nimetoka kule kwa mamdogo, ila wakati nakuja nikutana na rafiki yangu. Sasa huyo rafiki yangu alituambia kwamba rafiki yetu anaumwa. So baada hapo ikabidi nisitishe kwanza safari, ilibidi tu tuchape mbaliga moja kwa moja mpaka tukaenda hospitali. Kwa tumefika kule ndo kwenda kumuona rafiki yetu na nini. Ndo baadaye nikawaza nikirudi si nikikwambia utanielewa, lakini ukweli ndo huo. Rafiki yangu mimi alikuwa anaumwa anaitwa Bite. Ndo ilikuwa muda mrefu kidogo hatujawasiliana, ndo kumkuta yule rafiki yetu kutuunganisha tena, ndo tukamkuta amelazwa baba. Kwa ni hilo tu, mimi sikuwa kokote. Yesu, hilo jicho. Yaani umelifinya utafikiri umemeza pilipili kwa bahati mbaya baba. Ila ukweli ndo huo. Mimi nilifyatuka tu moja kwa moja kachapa mbariga kwenda kumuona rafiki yangu baba. Sikuenda kwingine kokote. Kwa kama tu unataka unishenyente sijui nifanyie, wewe nishenyente tu baba. Ila ukweli ndo nishausema. Ingekuwa hata wewe rafiki yako anaumwa mjana muda mrefu, ni mara mia tu usingeuliza tu, hata kama ni nini unachanganya tu, kama ni komwe ni mbariga ni nini. Lazima tu ukamuone baba.
Najua nini manka? Taarifa zako nimezipata. Yaani nakwambia hivi kama unavyoyaongea kama ni ya kweli au uongo. Kwa sababu nimesikia umeonekana ukiwa kwenye kigari na kizee fulani tu hivi ambacho kimegoma kuzeeka, kipo kipo tu kinajikuta kistaa tu na kindevu zake utafika imejipakaa chokaa. Manka wewe ni binti yangu wa kipekee. Unajua kabisa hapa manka sina mke sina nani, mama yako ndio hivyo ushatangulia, nimebakia na wewe manka. Kwa hiyo kileta cha fye cha nini manka nakwambia nitakukata komwe nitakunyoa. Manka nakwambia kama ni kweli manka huko umeonekana na kizee kizee kule manka, haki ya Mungu manka nakwambia Yesu na Maria nitakacho kufanya.
Ah, baba vishokonoko watumia baba so wazuri eti. Hasa mimi kweli kwenda kutoka sijui na mzee sijui wa wapi babangu. Mimi najijua tu binti wa kichaka kabisa, mtu wa gharama. Yaani sote kabisa nikahangaika na vizee babangu. Mimi najitambua babangu. Au ndo wa kwanza nao waliokupa hizo taarifa au waambia vishokonoko. Watu wamejaa makomo tu kubebebeba umbea na kutugombanisha. Babao ndo wa kwanza nao kwa kweli.